Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, sikuumba majini na wanadamu kwa kazi nyingine yoyote ila nimewaumba waniabudu tu. Lengo la kuumbwa ni kuabudu. Ibada ni nini? Ibada maana yake ni utiifu, kumtii Allah aliyetuumba bila ya kujadili. Unapoambiwa Allah anataka hivi, usiseme kwa nini hivi. Ukianza kutafuta kwa nini hivi mpaka ukipata hilo jibu kwa nini, basi itakuwa humwabudu yeye, unaabudu hilo jibu. Unapoambiwa nguruwe usile, nyama nyingine kula, nguruwe usile, ibada hapo ni kujua kwamba Allah ndio amesema nguruwe nisile, ndiyo basi. Kuabudu ni kutokula nguruwe bila ya mjadala. Lakini kama ukianza kwa nini, ukaanza kutafuta kwa nini, mpaka ukipata jibu kwa nini, hilo jibu ndio likakuzuia kwa chakula, utakuwa hukumwabudu Allah tena, umeabudu hiyo kwa nini ulioipata. Sasa wengi wetu au baadhi yetu wanapotajiwa kuabudu ndio lengo la kuumbwa, hufikiria nguzo tano wao za Uislamu na mambo mengine mazuri mazuri anayoyaona yeye, akwambia ndio mimi naabudu, mashallah, naabudu, naingia msikitini na swala, alafu baada ya hapo nakwenda kwenye shughuli zangu. Kimwambia kwenye hizo shughuli zako sio ibada hiyo. Hizi ni maisha, dini wa dunia. Hakuelewa maana ya lengo la kuumba. Ilikuwa hata hizo anazosema dunia huko pia akaabudu, kwa sababu Allah hakutuachia hizo riziki tuzitafute tunavyotaka sisi. Ameweka utaratibu wa kutafuta riziki, si ndio? Ukifuata utaratibu, manake umo ndani ya ibada. Ukiacha utaratibu umeasi lengo la kuumbiwa. Vijana, ibada mpaka ukiingia kwenye usingizi, pale unapokwenda kulala, unalala wapi? Ibada. Umeandaa mazingira gani ya kulalia? Ibada. Ukienda ukilala popote tu utakuwa umeasi. Allah subhanahu wa ta'ala alipofanya kila kitu kiwe ni ibada, maana yake ni kwamba maisha yote sasa yawe yana kukaguliwa. Tumo ndani ya mtihani hapa wa kuabudu. Maisha yote, dunia yote tukiwepo ni kazi tu, na kazi yenyewe inakaguliwa.